Wiggle, wiggle.
Like. Yes, yes, y'all, and you don't stop.
Dr. B on this, ladies and gentlemen.
Aye, Januari imefika, mulijibamba sana mwezi wa Disemba. Karibuni kwenye mwezi wa msoto, na kabeja alipofika alifunika.
Waliringa na nyama mpaka wenzetu huko wakaoza, yeah. Walinyonya mifupa hawakujua Januari inakuja, yeah.
Kila mara nakwambia hii si mziki tu, bali tunapiga story. Leo niko na msanii, sijui nimwite msanii ama nimwitaje. Mambo vipi bro?
Nipo, niko fresh kaka.
Uko mzima?
Niko mzima nashukuru.
Kwanza majina yako halisi ni yapi?
Mi kwa majina naitwa Charles Akisha, hiyo ndio jina iko kwa ID. But mnanijua sana kama Dogo Charlie bwana, wacha kujifanya.
Ehe, ehe, mfalme wa nini?
Ndio manake mfalme wa parody.
Mama Shiro, uko na visitor.
Nani huyo?
Ameleta avocado na kijiko.
Mimi personally I knew kuwa wewe ni Mkalenjin bro. Wewe si Mkale?
Eh, watu wengi hufikiria mimi ni Mkale, but ni venye nimekaa kwa Wakale, so niko na ukale.
Ah, eh.
Eh, niko na ukale mwingi sana ule wa meno tu ndio sasa ni tofauti.
Kuna ukale mwingi sana unayo.
Meno yangu ni meupe, meno yangu ni meupe, si kama ya nani.
Meno tu kama yangu ni sini mi. Eh.
Nimtaje?
Ah, zizi mwache, mwache.
Acha niwache.
Mwache bro.
Sawa.
First Charles Akisha.
Mhm.
How did you came up until saizi sasa ushakuwa brand kubwa? Ulianzaje kule Kericho until sasa hivi tunakuona uko jijini bro?
Mazee, nashukuru sana. Safari haijakuwa rahisi kama kawaida.
Mm.
Unajua mafans wetu hapo nje watafikiria ni rahisi, wanasikiaga tu mimi nimeanza chini mpaka penye niko, wanafikiria maybe ni njia ya wasanii kutuonyesha penye wameanza, but to be sincere, maisha haijakuwa, life haijakuwa poa.
Mm.
Nimekuwa safara kwa ground nini nini, but finally nikakuja kutokelezea na nashukuru sana Wakenya wamekubali kazi nawafanyia. Nashukuru sana kwa support.
Mm. First, kaka, tuambie journey yako kuanzia kule Kericho until tukaona kazi zako ambazo umefanya na Layon Media.
Yep.
Kwanza zungumzia mlipatanaje na watu wa Layon Media?
Mi kwanza after form 4 ikawa eti siwezi, after form 4 ikawa siwezi join campus eh. Matiang'i kuna venye alitunyorosha but pia ni sawa tu. Si ndio tulikuwa hiyo experimental lot.
Eh, Matiang'i akawanyorosha mbaya sana.
So ikabidi alitunyorosha but pia inauma, but sometimes a bit tumezoea. Hata mi after high school ikawa so mi nikiwa primary nilikuwa mazee mziki, music festivals, madrama nini nini, yani kawa mi ndio leader wao.
Eh. Mm.
So after form 4 nikaona mbona hii mziki yenye nimekuwa nikientertain nao wanafunzi, walimu na pia mavijana wenzangu hata wakati wa holidays, mbona nisijaribu kuona kama inaweza change maisha yangu kwa jambo moja au lingine.
Mm. Mm.
Mi nikaamua okay, nilikuwa hustler fulani kule Kericho at a place called Kapsoit.
Mm.
Watu wangu wa Kapsoit mazee, sijui nyinyi nitawapea nini, I owe you too much mazee.
Mm.
Yaani kule Kapsoit mi nilikuwa hustler fulani hivi wa podoa podoa tusichana tusichana na wachora manicure na pedicure.
Oh, okay. Manicure na pedicure.
But sasa yangu haiko wapi nachoma.
Ulikuwa unawanyonya bro.
Sasa yangu
Eh.
ilikuwa mobile.
Ah.
Like napiga maraundi mwenda madam niaje leo tachora.
Oh, sasa una move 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 move. Eh. Eh.
Ai, ilikuwa noma mazee, cause kitambo upersuade them mpaka amwe this the best man anifanyie hivi.
Eh. Eh.
Unajua huwa wako na watu wao specific.
Yeah.
Sema huyu ndio mimi nataka atanitengeneza. So hiyo kubuild hiyo relationship yangu na wao, ikawa ni noma.
Mm.
But nashukuru walikuja wakanizoea pia, nikapata macustomer wakiishiwa maybe zimefade wananiita kuja na wapodoa.
Mm. Alright.
But challenge pia ilikuwa mob sana kwa hiyo sababu hawa ni madem wako na mabwana zao.
Ipo. Ah, ah, mm.
Alafu kule Kericho unaelewa venye watu wakale mentality bado iko down.
Mm. Na pia bado unaenda alafu mentality bado iko down.
Mtu akikupata unafanya hivyo anaona hauko sawa, yani umekosea.
Mm.
But long last nashukuru niliamua nikatafuta doo ya muziki. I think Kericho studio ni cheap sana.
Yeah.
So nilikuwa nimeshasikia msanii mmoja fulani wa kike alikuwa ametoa cover fulani mzuri sana ya ngoma ya Otile.
Mm.
Nikawa nahisi hii ngoma iko sawa.
Na si ni tu mtaje tu huyo msanii wa kike.
Oh, anaitwa Faitol, big up Faitol.
Yeah. Ah.
Wewe uweza sana. So Mkale anajiita Tall Girlfriend, Tall Nation.
Mkale. Ameweza sana yule. Eh, eh.
Anaweza sana, anafanya kazi poa.
Yeah man.
So mimi nikawa inspired, nikaingia DM yake ya ilikuwa Facebook Messenger, akaniambia studio iko Litein.
Mm. Mm. Mm.
Akanipatia namba, mi pia nikatafuta venye tunaweza ingia pale.
Mm.
So mi nikapiga, nikaambiwa hapa audio tunafanya na 2500, then video tunafanya 10,000.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo do bro haikuwa rahisi kupata kwa mtu mwenye anapaka makucha na nini nini, haikuwa rahisi sana.
Bro, hiyo ni Mm.
So ikabidi nimechanga changa hizi do, nimezichanga pia hazikutosha, sababu lazima ulipe rent, lazima ufanye nini. Hiyo time mimi naishi pale Kapsoit, nyumba nalipa 1000 per month, but kupata hiyo 1000 ni noma sana, noma sana.
Ngori. Mm.
Kuku your wings, tukifika nyumbani twende uresti. Kuku you are the best, wewe ni best. Ah, utage yaini ule na ugali oh.
So ikawa nitalipa mziki ama nitalipa nyumba na nitakula ama nitafanya mziki. So ika happen bro wangu fulani anaitwa Sami Scott Mama, big up sana.
Mm.
Alikuwa anaishi huku Nairobi.
Okay.
So yeye alikuwa ametulia Nairobi, alikuwa ameajiriwa kwa kampani fulani ambayo sitataja.
Mm.
So ikawa amefikiria afungue biz tuendeshe naye pale Kericho.
Mm.
Mimi nikamwambia itaweza sana.
Mm.
Akanitumia, I think for the first time alinitumia, was it 3000 ama 3500?
Yeah.
Akanambia check vitu za malimali, tuanze kuuza malimali.
Uh-huh. Uh-huh.
Unacheki?
Yeah.
Nikamwambia bro, hiyo idea iko sawa. Malimali so ni hizi tu stud tu madem, maybe tu bangles, tu earrings, nini nini, makucha, so alafu nilikuwa na shoot pia masikio madem na wapodoa.
Eh. Makucha. Ah. Mm. Mm.
Mimi nikamwambia ni sawa. Bro, msanii ni nani? Msanii alishika pesa, kesho yake ako studio na pesa za biz.
Ah, ako studio. Eh, za biz bana.
So bro akaniambia umebuy, nikamwambia nimebuy, biz inaendelea. Lakini muziki huko inaendelea.
Lakini pesa unajua?
Sasa wacha nikwambie, hakuna kitu kibaya kama kuenda kufanya audio na una pesa ya video.
Ah. Mm.
Audio nikafanya vizuri, nashukuru.
Mm. Lakini sasa video unashoot aje?
Video.
Ndio sasa swali hapo. Ukienda kutoa audio unakumbuka sasa audio ndio hii. Video nitaishoot aje?
Hapo sasa ndo kuna shida.
Ah.
So mi nilienda huko nikafanya hiyo audio mara ya kwanza, ilikuwa cover by the way ya Ruby, hiyo ya Baby I love you forever, zaidi tuwe wote together. So hiyo ngoma nilifanya ya Ruby, alikuwa amehit nayo, hiyo ndio aliua nayo.
That is the song ambayo Ruby amekill nayo kabisa.
So mi nikawa nimependa hiyo song na nikaamua kwenda kuifanya, sababu huyu dem Feitola alikuwa amefanya ya Otile Brown Baby Love na ilikuwa imeua.
Eh. Mm. Mm.
So producer alikuwa aitwe kutoka Kisii, anaitwa Tasla.
Mm.
Producer mwenyewe akakuja, tukafanya session usiku. Sasa hapo ndo nilikutana na wasee wa Layon Media. Pia wakaona, mi nikawaambia mazee, niko na talent but sina hii uwezo. Mi kama mtanisupport naweza furahi sana.
Ni sawa. Eh. Mm.
So akanambia wewe usijali, nimeona unaimba poa.
Mm.
Anaitwa Weasley Wisbo.
Yeah.
Nimeona unaimba poa, huyo ndo director wa Layon Media.
Okay.
Wewe nitakuchapia simu. Mimi ni kawaida nilikuwa najuanga nitakuchapia simu, endanga tu ukisahau, endanga tu ukisahau.
Simu. Ah, hiyo simu inakuwaka forever.
Mimi nikamwambia nimekuacha hivyo.
Eh, ni sawa.
Ukiamua uniite ni sawa, pia usiponiita ni sawa.
Mm. Mm.
So mimi nikaenda huwa najisikilizia. Hiyo day kwanza nimewekewa phone yangu, ngoma yangu kwa phone. Kale ka Itel kadogo kale kenye kanawekwa memory card ndani.
Eh, eh,
So nimeenda nayo nimeconnect Bluetooth ya Probox, nilikuwa nimepanda.
eh.
Nangoja kila mtu atingize kichwa sababu driver hakujua niliconnect, nilikaa kiti ya mbele na nikaconnect Bluetooth nikaweka ngoma.
Eh. Okay. Oh, direct.
Najaribu kuona kama kuna mwenye at least atatingiza kichwa but wapi.
Eh, eh, ah. What?
Like ile ngoma ya kwanza inakupeanga like when ule msee, when ule superstar umeingia studio umerecord, utaambiwa nini?
Mm. Mm.
Little did I know that ndio safari ilikuwa inaanza.
Yeah, man.
Mimi nimerudi Kapsoit, nimekaa na watu wangu huko. Kumbuka boys fulani anaitwa DJ Rayo, anafanya club Serei hapo Kapsoit. Ah, baby I love you forever. Mzee tulikuwa na hustle na yeye, tumekula na yeye madondo.
Mm.
Hapo sana naambia bro, sukuma tu hii kitu tafika siku moja, maanake talent iko.
Mm.
Sasa ika happen siku moja mimi nimekaa nime give up na story za wale.
Mm.
Kasema nilikuwa nimempigia mara nyingi, Weasley ni aje ba. Si uniite mazee, unichapie ile parody, ile cover itakuwaje? Weasley ananiambia nitakuita mazee, nimekuwa busy, niko na mashoot nini nini. Nikamwambia kama uko busy pia ni sawa. So mimi nikakuja nikasahau hiyo story. I think 1 month ikapita, 2 months ikapita. So siku moja mimi nimeamka kwenda hustle hivi hapo tu Kapsoit.
Mm.
Kapsoit na Litein ni distance ya utatoka Kapsoit upite Kericho, uende Kericho town ndio uende Litein town.
Ndio sasa unanitena.
So ni distance ya kitu kama 150 shillings.
Mm. Mm.
Ah, haikuwa rahisi bro. So hiyo mfukoni bado acha nikupe story.
Na mfukoni uko na hela ngapi? Ah.
Hiyo asubuhi nilikuwa nimeamka vizuri naenda job.
Mm.
Hiyo mapedi nini nini.
Mm.
So before hata nianze nimeshika two tools.
Mm.
Simu inaita. Ah, confirm huu ni ule msee wa Layon Media. Anaitwa Weasley Wisbo. Hello bro, ni aje dogo? Niko fresh. Uko wapi? Niko Kapsoit. Okay, mi niko hivi Kericho town, niko shoot, but nilikuwa nataka utokelezee tupige ka story kidogo. Nikamwambia, ah, sawa, unaweza kuja? Nikamwambia mimi naweza kama. Akanambia ni sawa. Bro, sikuwa na hata bob kwa mfuko.
Wow.
Ikabidi nimefanya nini?
Mm.
But unajua ile kukua umejulikana base.
Yeah.
Nikaenda kwa duka fulani.
Mm.
Hiyo duka ya huyu jamaa anaitwa Sami. Nikamwambia Sami, ni aje, mimi nimelemewa mahali fulani.
Mm.
Niokole hapo 150, mimi nitakurudishia.
Eh.
Sami alikuwa best, alikuwa anajua nakopeshanga vitu huko, then nikipata do namlipa.
Mm. Na unalipa. Mm.
So haku insist kunipatia, haku resist kunipatia hiyo do.
Mm.
Akanipatia mi pia sure Kisumu Road, sure Litein. Kaingia studio tukapiga story, akaniambia sasa nataka to work. Nikamwambia eh, akaniambia hiyo ilipata kama sasa Fatal. Okay, sijui maybe I guess ni contract yao ilikuwa imeisha ama nini, so ikawa Layon Media inahitaji msanii wa kureplace Fatal.
Okay.
So ikawa huyu jamaa ameniita to try. Na hiyo time ndo ngoma ya Tetema inatoka.
Aha, bas. Diamond featuring Rayvanny.
So Weasley aka Diamond featuring Rayvanny.
Ah.
So Weasley ikawa anasema huyu msee mimi nataka kuona atadu.
Mm.
Mimi nimeenda sijawahi andika hizo maparody, sijawahi fanya, sijazoea, but tulienda tukakaa chini, akaniambia mimi nataka ikuwe hivyo, nitakuwa nakutumia fare, nitakuwa unakuja tunakula lunch pamoja, tunachapa kazi hadi siku yenye tutaona mziki at least imekufikisha mahali papoa.
Eh.
Mimi nikamwambia ni fresh. So akanipea homework assignment, enda ufanye uchore hiyo ngoma ukuje kesho tu tuijaribu tuone itakuwaje, tuifanye.
Mm. Tuifanye sasa.
Mimi nimeenda mazee na furaha. Hey God, hii ni opportunity nimekuwa nikiomba sana, sitaki isinitokee isiniondokee tu hivyo.
Ah. Ah.
Nikaenda kejani hiyo days kupika, kachora nikachora ngoma nikachora, nikaimagine Tetema. Mimi naona the best word tena na Tetema ni sitima. Sitima.
Okay. Ah.
Na kama ni sitima, what am I going to talk about sitima?
Ah.
Nikajaribu kuona sitima upiga watu shock.
Ah.
So mimi nikaanza kuunda nikirelate na aya twende tetema, oh mama tetema.
Aha. Umeme sitima.
Sitima, yani kama nimepigwa shoki. Sitima, nikitafuta hiyo remote. Sitima, imenirusha mpaka kwa kochi. Sitima, imezima basi washa tochi. Kasitima kamegonga. Umeme.
So mimi nikafikiria aya tuimbe sitima, umeme sitima.
Aha.
Umeme sitima, Kenya Power sitima. Umeme sitima, aya tuimbe sitima. Umeme sitima.
Aha.
Hiyo ikakuwa chorus yangu, ikakuwa nimepata chorus.
Mm. Eh.
Bro, tulienda tukarekodi hiyo song kesho yake.
Eh. Mm.
Alifanya tu some slight correction.
Okay.
Tukarekodi hiyo ngoma the same day. Kesho yake akaniambia tuna shoot. Bro, mi sikuwahi jua ati ndio ushoot, it was my first video.
Ah.
Mi sikuwahi jua ati ndio ushoot ngoma utafaa kucram, umecram so that ukiimba you lip sync.
Ah. Lazima kuwe na audio. Okay, yeah. Maneno, lip sync. Ah, ah, ah,
Ikawa noma bro. Sasa wakati tuna shoot, unajua mimi sijazoeana na yeye.
ah.
Bro ni aje bana? Ni wewe uimbi tuache nini changamka.
Changamka. Eh.
Tulisumbuana sana. Tulisumbuana na Weasley mpaka hii kitu itaenda kweli. Unaelewa ile mtu unaanza alafu mtu anakukatia motisha bana ya kuendelea yani. So tunaimba lakini mimi nasema huyu msee amenionaje bana. Sasa hivi ndio tutakuwa tunafanya nini? But at the end of the day nashukuru Mungu tulichapa hiyo kitu. It was my first project, my first video ever, but just imagine ikaingia trending tab in Kenya.
Wow.
Number 25 trending.
Your first song inaingia trending tab.
My first song ikaingia trending tab. Like I was what? Mi hata mwenyewe sikuwa najua trending ni nini. Weasley ndiye alinitumia screenshot akaniambia, guy, you're doing well bana.
Eh.
Song yako imeingia trending.
Trending tab.
Ah, me I don't know what's this trending.
Wewe sasa unashangaa sasa hiyo ndio gani hiyo?
Hii trending mi sijui ni nini.
Eh. Eh.
Na ni YouTube, sio Instagram, sio wapi, ni YouTube.
Eh. YouTube trending at number 25.
25.
Mm.
Hey bro.
Mm.
Sasa ndio nikaanza kufuatilia history ya YouTube because mimi mwenyewe sikuwa najua.
Yeah.
Bro, I was very happy. Mabeshte wenye walikuwa wananicheka wakaanza sasa kupiga simu. Hey bro, tunakucheki kwa ma status mazee, umeomoka.
Eh, eh.
Ah. Naambia nimeomoka wapi na mimi bado na suffer huku, maisha bado marefu.
Umeomoka. Bado maisha marefu. Eh.
So ikawa hivyo, hata mimi nilifikiria hivyo. The first time nilikuwa niko na hiyo song imetrend, nilifikiria ita change maisha yangu.
Mm. Okay.
But like unajua ile una ile mentality ukitoa ngoma moja ihit umeomoka hivyo.
Oh, sasa una ile mentality ya ukitoa ngoma moja ushaomoka.
Nikawa na ringi ya wasee. Nakumbuka hiyo day, hiyo ngoma ikiingia trend, nilikuwa na huyu best yangu anaitwa DJ Rayo.
Mm.
Ah, tulikuwa na la keja yake, yeye alikuwa keja yake ilikuwa well off than mine. Mimi nilikuwa naishi keja ya 1000, alikuwa anaishi keja ya 1500, 15 ama 25 sikumbuki. But keja yake ilikuwa Keja fulani, at least unaweza leta mtu mtulie hivi. So DJ Rayo nakumbuka hiyo day alienda kanibaia chapo. Sasa napiga mastori, ananiambia, "Bro, ukiomoka usinisahau. Sasa nakubaia hapa hivi chapo na chai," na chapo yenye ananibaia ni ya 10 bob, chapo ya 10 bob na chai ya 10 bob.
Eh. Mm.
Budget ni maybe 40 sababu nitakula mbili mbili.
Ah. Ah.
So ikawa nimeanza kuingiliwa na ile story, hii kitu imetrend sana kwa ma statuses IG, naona wase wameshare. Nikakuja nikaona Rayvanny ameirepost, nikaona Dudubaya ameirepost, nikaona ilikuwa Pulse Live wameirepost, nikaona yani blogs tu mob zikawa zimerepost ile ngoma.
Aha. Mm. Mm.
Unajua kama msanii mwenye umeanza inakupatia ile hope.
Wanairepost sana. Mm. Mm.
Ah, nilifurahi nikasema nitaendelea kufanya hivyo, mi nimeshaomoka hivyo.
Ukasema basi Mwenyezi Mungu mimi nishaomoka. Okay. Turudi sasa kule kwa Weasley Wizboy na kina Layon Media Group. Tuliona mlifanya na kina Chongin. Chongin sasa ni wale makomedian wa kule. Si ndio pia mlifanya na nani yule was it Ken Masi?
Wa local. Ken Masi, yeah, Ken Masi pia tujafanya na yeye but amekuwa wa label ya Lion Media, yeah.
Ken Masi mlishafanya na yeye. Ah. Oh, kwa hiyo lebo ya Layon Media. Bas, sasa hivi tunakuona bro, ngoma zako hazipo Layon Media, iko zako Dogo Charlie.
Iko kwa YouTube channel yangu.
Je, kuliendaje bro?
At times inafika tu place unaamua kama msanii ujijenge.
Mm. Mm.
Unafaa kugrow cause si kuomoka hata, si eti kuomoka like hiyo channel ni yao, sio yangu.
Kama ushaomoka unaomoka ukiendaga. Eh. Ah, ah,
Vitu zote zenye nimefanya hapo ni zao, sio zangu.
ah, ah.
So hata in future like in future nikitaka ku like unajua kila mtu huwaga proud na kitu fulani yenye amemiliki.
Mm,
Hiyo ni yao, wao wameinvest kwangu, wame like ni yao, sio yangu.
mm,
So mi pia niliona what if maybe in future sitakuwa Lion, cause sitakuwa Layon Media forever. What if nianzishe channel yangu, nijigrow mwenyewe, nijenge brand yangu. So ilibidi tu, it's just the need to grow ndio ilifanya nimesonga kivyangu mimi.
mm. Okay.
Yep.
Na sasa kwa kusonga kivyako, je, mlisonga kivyenu vizuri ama kuna venye mambo hapo yaligongana yakagongana? What happened bro? Can you just set the record straight? Sababu kuna watu pale ambao wanauliza kwaendaje?
Okay,
Ah.
true. Kwanza kabisa, I would like to make this clear that mimi na Layon Media hatukusign contract.
Mm. Mm. Okay.
We never signed any contract. So kutoka kwangu haingekuwa ya mavurugano au eti ume terminate contract ama imekuwaje.
Mm. Okay. Mm.
Pili, I want to thank them. Wamenitoa mbali sana. Kama si wao mimi hadi singekuwa najulikana. Unaelewa ile kufanya video msanii mwenye anaibuka, kufanya audio inakuwa ngumu sana.
Mm.
Alafu cha tatu walikuwa wananisupport penye inahitajika.
Mm.
Nilikushow walinipata nikiwa hustler fulani.
Nothing.
Yes, na waliponichukua walinitoa from, naweza sema maisha yangu ilitoka from hustlerhood nikaingia medium class.
Mm. Hustlerhood to medium.
Though maisha yangu haikuwa completely poa.
Mm.
Like kuna hiyo kuteseka nini unakosa, si eti nilikuwa napata kila kitu.
Mm. Mm.
So ikawa pia mimi nilikuwa na ile tamaa ya ku own YouTube channel like nikuwe na, I think unaelewa, yes, ndio nijisimamie mwenyewe.
Mm. Na your own sasa ndo ujisimamie sasa kimwanaume.
So venye nilitoka huko, I can say to be sincere, haikuwa furaha kwao, manake walifikiria nimetoka kwa ubaya.
Mm. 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 Mm.
Mimi naye sikuwa nimetoka kwa ubaya, nilikuwa nimetoka kwa uzuri, ile need ya kujijenga.
Kwa uzuri ile tu unaambia sasa mimi nisha grow, acha mimi niende zangu.
The only problem yenye naweza sema niliwafanyia, nilitoka bila kuwa show.
Ah. Oh.
Yes, I'm out of Layon Media.
Layon Media. Ah.
But tulikuja tukaongea, mabro ni kuongea na kusikilizana, nikawaambia haina ubaya, mimi niko huku nafanya kazi, pia mkiona project mnaniita tunachapa kazi, mimi sitakataa kwa sababu nyinyi watu wangu, si eti tumekosana.
Mm. Mm. Mm.
That's what I want you people to understand and I thank God walinielewa, tunaongea, tunawasiliana.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi mko kwenye mahusiano mazuri na Lion Media.
Tuko kwa hata saa hizi naweza wapigia simu tuongee hapa, niwasalimie.
Mm. Buda. Okay.
See, you are the one I've been looking for. Cuckoo like you have never seen before. I know you laying eggs. Kuku kwa keju usilie kokokoko.
Haya bro, tutoke sasa Layon Media. Ulipotoka Layon Media tumekuona sasa hivi una mingo na Tricky sana. MC Tricky. Kuliendaje?
Ni yeye kakutoa Layon Media akakwambia bro, hapa bro mimi naweza nikakusaini na nikupee do kiki mesi mesi fulani, mimi nakupea do.
Tricky. Kwanza wacha nitoe kofia ndio watu wanione vizuri.
Wakujue ni wewe.
Mi naweza sema MCA Tricky, MCA Tricky tumejuana na yeye tangu nikiwa Layon Media, hadi tulikuwa nafanya projects na yeye pamoja. Weasley anafanya project tunamtumia nini nini and stuff, unaelewa? So naweza sema mi nilipoamua kuhamia Nairobi kukuja huku kustay huku, ikawa unajua Nairobi inataka connection. Nairobi hii hutaka connection. So mi nilipofika huku nilikuwa nimechapia Tricky kwamba saizi niko Nairobi, nataka kuanza life yangu. Akanambia uko na msimamizi, uko na basement nini nini. Nikamwambia mi basement za kuishi niko nayo, but bado production ndio nimekuja kusaka, bado iko down.
Bado iko down.
Tricky akaniambia hiyo ni kazi rahisi sana, you're very talented and a big friend of mine. Nataka uhamie karibu yangu huku tuchape kazi pamoja. So and to assure my fans out there and everybody mwenye anafikiria nimesainiwa, inaitwa Tricky Sana Entertainment. Hakuna contract tumesign na MCA Tricky. Ndio ujue huyu ni mtu mwenye utu, like amenichukua.
Kwa hivyo there is no contract kati yako na MC Tricky.
Hakuna contract kati yangu na MCA Tricky.
Kwa hivyo pia if kuna tuseme sasa lebo fulani tena ije tena utatoka.
And he is very willing to let me go because he told me as long as you will succeed, utapata mtu mwenye atakusimamia hizi stuffs, I'm very ready to let you go because hatuja sign anything.
Okay. Wow.
And I want to thank MCA Tricky so much kwa sababu amenichukua, amenifanya kama bro wake, tunakaa pamoja, nikikosa hii ananisupport. Muziki yangu yote yeye ndiye ananifund, like video ananifund, transportation nini, yani kila kitu ameniweka Nairobi, kila kitu yeye ndiye anasimamia. Like I can say kwangu yeye ni kama manager wangu, though hakuna production manager, hakuna contract tumesha sign na MCA Tricky, hakuna contract.
Okay. Lakini hakuna contract mshawahi sign na MCA Tricky kabisa ama?
Yes.
Kwa nini most of your parodies, sababu wewe ndo mfalme wa parody, unafanya parody za Wasafi sana. 99% ni za Wasafi. Kama si Mbosso ni Rayvanny, kama si Rayvanny Diamond na wale ambao wako pale. Mbona bro?
Kwa sababu ambazo zinafanya nifanye parody zangu nyingi ziwe za Wasafi ni kwa sababu sijawahi pata any, sijapata story, sijapata shida yoyote nikifanya ngoma za Wasafi. Like utapata nikifanya ngoma za Kenya kuna shida, mara msanii anakuambia tunataka tu divert hizo revenue zikuje kwa nini yangu, so it's like unakuwa una gain, hakuna kitu una gain.
Marevenue sije huko.
Alafu ukifanya zile za Wasafi, like ni watu wanaelewa, they know hii parody is a challenge to my song, so akiifanya ni kama ananipromote, so anakuwa ready kuku support.
Okay.
That's why nikifanya ngoma Diamond apende, yeye repost kwa Instagram yake, Mbosso apende, ana repost kwa Instagram yake.
Okay.
But hii ngoma utafanya umepata ya Mkenya, Mkenya ako pesa, yani amefikiria tu ubinafsi fulani, anaona sijui oh, ngoma yako ndio inasemekana ni original song, ngoma yako inasemekana ndio hii yangu ndio parody, so unashindwa.
Kuna tu venye tu na ubinafsi fulani. Okay.
But si nimekucredit hapo, nimesema this is a parody to this song.
Credit.
Mbona usielewe hivyo kama msanii?
Okay.
Mi Kenya naweza omba wasanii wa Kenya, I really wish to do your songs. I want parodies.
Parodies, lakini shida ni hiyo ambayo wanakupeleka vibaya.
Exactly.
Okay, ni msanii yupi ashawahi kuleta hilo tatizo? Taja tu sababu tumeona ushafanya ya Fotomoto, ushafanya ya Utawezana, ushafanya ya Sonona ya Mbosso na kuna ngoma mengine. Ni yupi mwenye sasa alikupeleka mbio ukasema bro, hapa ni kunoma?
Siwezi taka kudanganya na pia siwezi taka kuchoma sababu tulishakuja into agreement na tukaelewana.
Okay, yeah. Kwa hivyo ni nani huyo?
Ah, kaka, kaka, kaka cheza chini.
We kaka bana, hauchomi, una just setting the record straight.
Kaka cheza chini.
Tunapiga story bro, sema ni nani tu.
Okay, mimi naweza sema ilikuwa like sijui ni misunderstanding ama ilikuwa nini. Hiyo ngoma ya Sonona
Siku moja moja tukipatana basi tusiguzane, zile za kugota gota acha isiwe kesi, tusiguzane zane. Aha, mimi niko Baringo, haiwezi nifikia.
kwetu haikukuwa kuna hadi tulitishiwa tutoe.
Wow.
Yeah, tulitishiwa tuishushe kutoka YouTube.
Corona, corona.
Corona, corona.
Corona, corona.
Hiyo ngoma ilifanya Tulitishiwa by the way, tuliambiwa mtoe hiyo ngoma ama revenues tukujie.
Mm. Mm. Mm.
Bro, umeshoot, umerecord, ume waste time huko nje ukishoot, alafu mtu akwambie wacha hizi do zikuje.
Mm. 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 Mm.
Naweza sema ilikuwa misunderstanding, but finally nashukuru tuliongea, tukaelewana na ngoma iko mpaka saizi penye iko.
Mm. Mm.
Though hiyo ilikuwa forma yangu. Mimi kwa YouTube channel yangu hii mpya sijaona shida yoyote, sababu nimefanya ya Mkenya na naona inafanya poa. Fotomoto.
Pika chapo, pika chapo, pika chapo. Smile for the frying pan.
Smile for the frying pan.
Pika chapo, pika chapo, pika chapo. Pause for the frying pan.
Pause for the frying pan.
Chapo moto inataka supu moto.
Benzema alifurahi, ni beshte yangu, ni beshte yangu sana.
Benzema.
Aliniambia hiyo kitu imekill, hadi akaniambia juu ya hiyo.
Ah. Ah. First bro, kuna DM fulani tuliona Benzema alikucheck bro and he said hiyo ngoma iko kali sana. Kuna ngoma nataka tufanye na wewe. Ni story za ukweli ama ni story tu za mitandaoni?
That's true. Big up Benzema. Benzema aliniambia hiyo ngoma imekuja ni kama like alikuwa anatafuta msee watafanya ngoma fulani ya food, then akaona huyu msee ako sana kwa chakula, so akaniambia I'm planning to work on you.
Ah. Mm. Mm. Ehe. Hey Buda. Ah. Ah.
Kwa hiyo ngoma nataka kuwork na wewe, unaonaje?
Ah. Ah.
Nikamwambia mimi ni ndoto yangu, ni ndoto yangu kufanya na wewe kazi, wewe ni msanii mzuri na ndio maana nimefanya parody ya song yako.
Ni sawa. Aha. Parody. Ah.
Noti Flow pia alibambika, nashukuru sana, akasema ngoma imeweza, wakanisaidia kurepost, kusukuma, like hiyo support ndio sisi tunataka tu.
Mm. Mm.
Hatuko hapa hivi kukosana sababu ya ubinafsi au nini. Tuko hapa hivi kujengana. Mimi ni Mkenya, wao ni Mkenya, au ni Wakenya.
Mm.
So wasiponi support, Diamond ani support jamani.
Yeah.
Ina make sense kweli?
It doesn't make sense.
I make sense.
Lakini bro, unajua nabii hakubaliki kwake. Lakini first bro, kuna sasa song ya Femi One featuring Mejja, Utawezana.
Ni kweli. Utawezana parody.
Dogo Charlie, cheki vile nimeiva na vile miukwa nimekubamba.
Wacha. Ah, avocado pia kwangu we ni mso, kwanza vile ulichafua ile verse ya Januari.
Ina story mingi sana. Kuna the friend anaitwa Azziad Nasenya alifanya pia naye hiyo, sio hata cover yake tu ni kudance.
Yes. Okay.
Alafu watu wanasema ya kwamba Azziad alifanya ngoma ya Utawezana itrend. Wengine wanasema hapana, sio Azziad, ni wewe. Story kama hizo bro. How do you feel? Ni wewe ndio ulifanya Utawezana ijulikane ama?
First of all mimi naweza kataa. Sio mimi nilifanya ngoma ya Utawezana ijulikane, kwa sababu kama wangeimba mimi ningeijua wapi?
Mm. Mm.
Kama wasingeliimba hiyo song mimi ningeijua wapi?
Eh.
So hapo kwanza niko na sababu ya kusema sio mimi, sababu sio yangu. Ingekuwa yangu nimesema mimi ndio nilicreate nikawapatia muimbe hivi, hiyo ni sawa.
First of all, how many views currently?
Saizi naelekea 4 million views.
Imagine.
Iko 3.7 if I'm not wrong million. 3.7 million.
3.7 M parody.
Yeah. Yeah.
Wow.
Naweza sema ni sababu ya kazi, tukifanya kazi nzuri alafu watu wanapenda kufuatilia, wanataka kuona umefanya nini, umewapendeza, ni hivyo tu.
Kazi poa.
Yeah.
Tupe sasa hiyo feeling ya kukua the king of parody East Africa mzima, yani hakuna kama Dogo Charlie when it comes to parodies. Tushaona song zako zina play kwa the cover of the week Kenya huku huku na kule mavideo za Tanzania pia zinacheza.
Hiyo cover of the week. By the way, mi utrend ngoma zangu zi utrend hadi Tanzania.
Wewe kama Dogo Charlie na Buda.
Zi uingia hadi trending tab, na nashukuru sana. Yaani nataka kuwaambia mi hufurahi sana, yani chenye nawapatia mi naona ni kidogo, but kwenu ni kikubwa zaidi zaidi.
Mm.
Na hiyo support yenye mnanipatia mzidi kunipatia moso. Hii time ndio ile time nawataka sana, sababu nimefungua channel yangu inaitwa Dogo Charlie. Ukitype tu Dogo Charlie utapata hapo. Currently iko na ngoma 4, but nawaangusha ingine next week.
Mm. Mm. Kuna song ambayo mlifanya na MC Tricky.
Yes.
Ni ile song ya mawazo ile ya kitambo.
Mawazo ya Diamond.
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe nipunguze mawazo, maana mi mchana kutwa hata usiku silale, mpira kwangu kikwazo. Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe nipunguze mawazo, maana mi mchana kutwa hata usiku silale, mpira kwangu kikwazo.
Ai, sikujua mupira bala, tena ni maradhi ya moyo mkifungwa.
Ningekuwa na uwezo mwenye idea, first of all, si huendanga na trending issues.
Mwenye idea ni nani? Ni wewe ama ni MC Tricky? Mm. Mm. Okay.
So mi nikaona Tricky akanambia, Dogo, what if Chelsea ilikuwa imefungwa fungwa, so naweza sema idea ni MCA Tricky. So naona Chelsea imefungwa, like si upenda kuchachisha mitandao, unaelewa?
Eh. Mm. Mm. Mm.
So Tricky akaniambia, What if tuchachishe mitandao, like mi ni fan wa Chelsea, but tukue nikaa tunachekelea Chelsea, tulete hiyo majibizano kwa mitandao, unaelewa?
Tufanye ngoma ya ku Kwa hivyo wewe ni Chelsea damu.
Mi ni Chelsea damu, MC Tricky ni Chelsea damu, tumetandikwa mara ngapi?
Mnatandikwanga bro.
Mara ngapi? Ah, wapi?
Mnatandikwa bro.
So acha nikupe story, acha nikupe story.
Mnatandikwa.
Inaumaga but inabidi tumezoea tu.
Mnatandikwa kaka.
So then ikafika time sasa Tricky akanambia hii ngoma mimi juu niko busy job, we chora, weekend tuingie studio. Mimi nikachora hadi sikujua Tricky angeimba.
You are shocked.
Tukaenda, nilishtuka. Naweza sema ukiwa na producer mzuri kila kitu ita work out. I want to big up my producer, anaitwa JR on the keys. Jamaa wangu ako Juja, anafanya kazi poa sana. Huyu ni ule msee mwenye unajua tunategemea do ya end month. So hata zile do hakuna, tunaweza enda tuchape kazi, atuambia fresh, nyinyi tutaongea tu.
Yetu Leta tu mtakuja kulipa.
Na sisi kwanza hata tupatie mtu wa session, JR on the keys wa Mustard Records iko pale Juja. Ah, msee ni mbaya. Yaani anatuheshimu, yani nashukuru anaheshimu kipaji, anafanya nini? Nataka kumbig up sana. So tukaenda JR amepatia Tricky, Tricky akawa like, ah, hapana siwezi imba ba. Wacha huyo, tulipata boys fulani, wacha huyo boy anivoicie, mimi tena ni lip sync. JR akamwambia hapana, hii ngoma wewe ndio utaimba. Utaimba. Ah, ikawa Tricky akasema mimi niimbe kweli?
Tricky sasa huyo.
Ah, alijaribu hapo ikakuwa ngumu. JR akamwambia mimi nataka uimbe word by word. Tricky akachapa word by word, word by word. Kidogo akaambia boys niletee ndimu. Ndimu ilipoletwa, like JR alimcoach.
Ino.
Ino ni ya tumbo bro, unachoma. Ndimu ndio yako.
Kumbe ndimu ni ya huku, lakini ile ino ni ya kutoa hiyo mablot.
So ikawa JR amemcoach Tricky, tukachapa nusu nusu mpaka ikakuja kashika. Na tunashukuru reception ilikuwa poa, mafans wa Chelsea wa uzuri. Then I want to make this clear. Mimi nimetoa fulani ya nataka kulewa, niliimba ile ya nataka kuhama Arsenal niende Chelsea.
Mafans wa Chelsea kama mimi. Oh,
Ayayayaya, muniachilie nilie, nilie, nilie. Ayayayaya, muniachilie nilie, nilie, nilie. Oh, msiniulize kwa nini.
we ni Chelsea.
Mafans wa Arsenal walinichukia, wakani like walini troll, but at the end of the day nataka kuwaomba mafans wangu, we just doing these things for entertainment purposes, for art purposes.
Wakakusarau sana social media. For art purposes only.
Tunataka kuwa entertain, msitake personal.
Wasitake personal.
Jana nimeenda, nilikuwa hapo Kitengela. Sasa nataka kuingia kwa mat, patana na msee ananiambia wewe ndio uliimba kuhusu unataka kuhama Arsenal, wachana Arsenal buda. Nikamwambia bro, hizi mazee, hii mimi nafanya tu kwa entertain. Like wao ichukulia personal sana, wanaona huyu msee yani ameona tu, hata kwa comments utapata wamekutusi, wamefanya nini, but at the end of the day tunafanya hizi vitu kwa sababu ya ku entertain.
Wanaichukua personal.
Yep.
It is what it is.
It is what it is.
Tukimalizia kaka, mafans wako wa kule Kalenjin Lands.
Naam.
Ni wewe ni mtu wa Kalenjin Land kule bana, kule Kipsigis.
Ai, ni wengi sana na nawapenda sana. Kwanza wacha kwanza ni big up huko.
Mangoma zao bro.
Tuanze na Kapsoit.
Big up bro.
Nilianza na Kapsoit. Kapsoit niko na mabest akina DJ Jonte, akina Kevo wa Chifo, akina Jane Rose, akina Chebe, yani wako wengi, nikiamua hata kwa akina DJ Rayo. Yani wako wengi sana. Akina Willy, kina Kipto, yani nataka kuwasalimia wote. Hapo ni Kapsoit. Twende Kericho Town, tuko na kina DJ Shaban, tuko na DJ Shaban.
DJ Shaban, nishamsikia huyo sana.
Ushamsikia? Ah, ni mbaya, mbaya sana.
Ya sana. Baddest.
The baddest. Kuna DJ Shaban wa Westside Lodge, kuna DJ Dogo Khan, ai, wako wengi. Nataka kuwasalimia watu wangu wa Litein huko pia. Yaani nawaambia Dogo Charlie, mimi nawashukuru sana. Isingelikuwa nyinyi hata hii interview haingekuwa inafanyika.
Haungekuwa hapa sasa hivi. Buda.
Yaani leo nimekaa hoteli fulani fiti, sijui kama cameraman wangu anaweza waonyesha huko.
Yaitwa Stairs by the way. This is Stairs.
Inaitwa Stairs Hotel. Naweza zoom huku mbele waonyeshe.
This is Stairs Debonair, mahala mazuri sana, mahala pazuri sana kwa kukula.
Yeah, yani kumeweza tu. Pahala pazuri sana pa kutu. Ah, nimefurahi. Alafu chakula yao yani inavutia sana.
So chakula amazing sana, amazing sana. It's good place to be. Inaitwa Debonair Stairs.
Mazee, big up sana kwao.
Wametuhost leo kwenye hii interview yake Dogo Charlie.
Dogo Charlie, the king of parody.
Tukimaliza kaka, tukimaliza.
Naam. Aha.
Tunakuona una post mabinti wazuri, wewe unawakata nini?
Bro.
Choma tu bro, choma, choma.
Mimi si wakati, na kama ninakukata andika hapo chini, sema Dogo Charlie umenikata mara 770.
Choma.
Yes, I'm very sure.
Sure bro? Uko sure?
I'm very sure.
Kwa wale mademota hapo kwa comments bro, haujawahi wa nini?
Hakuna, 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 hakuna bro.
Ah, buda.
Mi ni mtu najiheshimu sana. Alafu naheshimu pia mwanadada. Hakuna haja utumie mwanadada then at the end of the day unamwacha na mashida, yani unaelewa, unamdump mazee, si poa.
Unamdump. Hiyo si poa.
Na wacha ni advice, hii ni advice maboys wenzangu bro. Kama unataka kukata mwanadada, tafadhali mwambie unataka kumkata na uende.
Na uende.
Wacha kumdanganya unampenda. Mwanadada ni yule ambaye akishakupenda amekupenda. Na akishapenda inakuwa ngumu sana kukutoka. Kwa hivyo that's the only advice naweza pea wasee. Alafu hii time ya corona pia naomba mjichunge sana wazee. This thing is real. And ni vile sisi tumeshapimwa hapo hivyo tuko poa.
Ni vile si yeah. Tuko negative.
Mask zetu ziko standby, tuko negative. Hatuna corona. So ndio maana unaona hatu keep social distance.
Chapa ya corona, corona.
Ati siku moja moja tukipatana basi tusiguzane.
Tukimalizia.
Zile za kugota gota acha isiwe kesi, tusiguzane zane. Aha, mimi niko Nairobi haiwezi nifikia. Tikujikuna kuna shingo labda imekufikia. Usiweke maski kwa shingo, mapua umewachia. Ukipatwa na corona ni nani utalilia? It is what it is, man.
It is what it is. Tumekuwa naye Dogo Charlie on Chat na Sultan.
Yeah, baba.
Kumbuka kwa maeneo ya Stairs Debonairs, hapa ndo ni Muindi Mbingu Street, iko next to Jeevanjee Gardens, ukielekea kwa ile twaita footbridge kwenda UON.
Yep. Yep. Yep.
This is the best place to be. In fact, tumepewa a lot of treatment, tumetitiwa poa.
Safi sana. Sana.
Kumbuka unaenda kule chini ya comment, una comment kuhusu Dogo Charlie hapa, na pia usisahau kusubscribe.
Yeah, baba.
Kaka, wanakupata wapi?
Instagram utanipata @DogoCharlie, Facebook ni @DogoCharlie, Twitter ni @DogoCharlie, WhatsApp ni @0750 354 937. Baadaye.
Na ni only business ama pia?
Business peke yake, business peke yake. Yeah.
Nimeshukuru sana bro.
Mimi nimeshukuru sana.
Wamesema tunafanyia hivi sababu ya COVID.
Nimeshukuru sana. Okay. Sawa sawa.
Wacha hata sisi tuonyeshe watu kuwa sisi tuko na mask.
Oh, tuko na mask by the way. Tuko na mask.
Tuko na mask. We are mask sanitize.
Tuko na mask. Tuko na mask.
Kuna sanitizer kwa ukuta.
Tuko na mask. Hey bro.
Wapi mask yako bro?
Oh, mask iko, mask iko.
Ndio ile.
Mask iko.
So remember to wear your mask anytime unatembea kwenye public places.
Mask iko.
Lakini pia kama unasikia unakohoa kohoa, hiyo sio COVID. Hatujasema kuwa kama unakohoa ni COVID.
Ni COVID. La.
Sio COVID. COVID tu itapita bro.
Inapita. Hii ni janga la kupita.
Itapita. Itapita. Kwa hivyo mimi nafahamika kama Sultan mwenyewe, and of course hii ni Rangers TV Kenya.
Ya, na tutarudi shughuli za kawaida
See you.
baadaye.